Ambayo iko connected na Mungu. Kila mtu, hata walevi, hata malaya, hata wezi wako na connection na Mungu aliyewaumba. Soul yao moja ikipotea, God asks. So kuna uwezekano aweza kusema neno in form of preaching ama in form of prayer or in form of discussing, na neno lako liende kuguza injini ya roho yake na mtu anabadilika. So hawa walevi wote, they are potential Christians. They are potential followers of Christ. It's a matter of hakuna mtu ametouch button ya mahali ambapo nyinyi nyote kwa Israeli ya potential leaders. Labda huja kuwa kiongozi kwa hali ya headquarters. Sasa unashangaa utaweza? Utaweza. Hata sisi hatukuwa hivyo. Lakini Mungu alituchagua kama mimi nilikuwa sina ndevu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tumeweza, tumetembea polepole nako tukishirikiana mpaka tumeweza, na ingawa hatujaweza kama hatuko maprofesa, iko profesa kwa hapo daktari. Tena nyinyi mnaweza kuwa maprofessors, msome, muwe na madegree, muwe na masters, muwe doctors kama sisi. It defeats the purpose. Kama mimi ni professor na hakuna mmoja wenu ako daktari, hakuna mmoja wenu ako na masters, but mnaweza, I can plan ya kwamba hustahili kwenda kusomea masomo ya nje, unasomea tu mambo ya Israeli ya yote na you become a doctor. Ukiwa qualified kwa hizi department zote, ukiwa qualified kwa mambo ya kuzika, ukiwa qualified kwa mambo ya ubatizo wa Israeli, why don't you become a doctor? Hata wale madoctors ukiwauliza wana Israeli wanaweza kufanya, lakini maneno ya kanisa lao watafanya. Sasa nani atakuwa doctors kwetu? Sisi wenyewe tujisome, tusome kwa kina Somuni, tusome chini mpaka tuwe madoctors wa kazi yetu Israeli. Sasa ukiwa na doctor, unasema mimi am doctor, mambo nimesomea my specialty ni mambo ya baraka ama mambo ya youth katika AFRICAN ISRAEL CHURCH. And then you need kama doctor, kitu cha ajabu Mungu anafunuanga akili. Hata maneno ya Anglican inakuja tu yenyewe. Ukisikia tu once unashika. Hiyo ndio uzuri wangu kama doctor ama professor. Nikisikia maneno I will be thinking na Mungu amepanua akili yangu. So msome ili muwe wataalamu kwa mambo ya Israeli. Sio lazima muende kwa PhD. Lakini ukienda PhD utafundisha wale wa PhD. Wale PhD wamekuwa na madiploma za PhD, si za Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Sana nyinyi mnafanya. Mbona msiende darasani tu mqualify muwe na karatasi? Si mnafanya hivi tu. Wengine wenu ni madoctors, wengine wenu ni mama mko na masters, wengine wenu mko na viwango vya kuwa na madegree, wengine wenu mko na viwango vya kuwa madiploma. Why don't you come to class now mpate area ambayo hamuna, mpate makaratasi? Kwa sababu mnafanya hizo kazi. Si ngumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tuko hapa, mimi niko hapa professor, kwa yuko hapa. Tukikuandikia umequalify wewe ni doctor, na tunasema institution hii itakupa udaktari, nani atapinga? Hata Ruto hawezi pinga. Nikisema wewe sasa ni daktari bwana, hakuna. Na unaona sasa makanisa mengine ambaye anatuonea huruma wale wako ni university, anajua mweza pale hakuna magani, wacha tumpromote, tunalipa fees, tunafanya kazi yao mbili tatu, tunapata madoctorate. Si ngumu. We are there. Niko hapa, kwa yuko hapa. So we look at your ministry. Kama fanyia Israeli miaka mingi, utupe historia yako, tukufanyie mtihani, tunajua kama wewe utakuwa ni diploma ama degree. Tuwape degrees. Hata kama siwezi kuwapa kwa hapa, I have many friends with universities. Naweza kusema, oh, Chetiaga amefanya hii na hii na hii na hii. Chetiaga andika kitu namna hii, wewe fanya hii. Naambia my friends who are in the universities, can we award Chetiaga an equivalent doctorate ama an equivalent diploma? Na wewe utakuwa PhD, tunasema huyu mzee amefanya fundisha hii, hiyo vitu yote they count in education. So nani nakwambia you're wasting time.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kuja.